Usual this morning tunaangalia masuala ya kitaifa hapa. Tuko naye Madam Immaculate Kassait, SCMBS, Data Commissioner, ODPC, Mandate of the Office of the Data Protection Commissioner, katika studio zetu za Radio 47. Leo tunaongelea kuhusiana na mambo ya data, mambo ya data.
Ni kitu ambacho kimeleta issue sana by the way. Ni kitu ambacho kimeleta issue sana maanake Wakenya wengi ni kitu ambacho wanakiulizia kwamba je, data yake iko safe? Ushaona inafaa ikuwe safe namna gani?
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo pia serikali pia imeweka kuhakikisha kwamba data ya kila Mkenya iko safe, because it is very important by the way. Masuala ambayo tutazungumzia na kulingana pia vile vile na sheria zinasema namna gani.
Ndio.
Ni swala ambalo pia kumbuka kwamba pia lileta pia bugudha sana katika mitandao. Kwa hivi sasa hizi sheria mpya za kudhibiti mitandao pale vile zimekuja kutukandamiza, oh, zimekuja kutufanya tusiongee tena, zinataka kutunyamazisha, watakuwa wakifunga sijui akaunti zetu za mitandao hovyo hovyo na kadhalika. Is that the real thing ama nile pia Wakenya pia maybe wana blow out of proportion maybe, so sio hivyo ambayo inavyotakikana kufanyika.
Alafu pia kuna swala lingine ile la, unakumbuka wakati fulani Wakenya walikuwa wanakwenda pale ICC ile ya kuangalia jicho, kuchungulia kwenye jicho pale.
Ndio.
Wakenya wakasema data ilikuwa inachukuliwa pale, sijui inapelekwa wapi na kadhalika, ikasimamishwa na mahakama, ikasimamishwa na serikali pale, hiyo yote ikasimamishwa.
Ndio.
I don't know what was happening then, eh? But anyway, maswali ni mengi leo hii, tutakuwa tunaangalia maswala yote haya katika mpango mzima Gumzo 47, na kama uko na issue ambayo ungependa tuongelee katika data protection katika taifa letu la Kenya, basi leo ndo siku yako. Unaweza kuchangia katika mtandao wa X pale, hashtag ikiwa ni Mwashumbe na Mwakideu, itakuwa inapendeza tena zaidi. Katika SMS ni 24047. Unaweza pia kusema nasi pale kwenye SMS na itakuwa tamu tena sana.
Maybe tukianza tu kwa haraka haraka, Madam Commissioner, tukianza na Data Protection Act ya 2019, maybe inazungumzia kuhusiana na kitu gani? Na tukizungumzia data, unajua Wakenya wengi tu wanasikia tu data, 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 data. Hii data ni nini tunazungumzia? What are we talking about?
Okay. Asante sana kwa hiyo swali. Sijui leo mlinileta ni kunitest ile Kiswahili yangu yote najua, Mwashumbe.
Tunakutest, tunajua kwamba wewe ni mtu unakielewa kile Kiswahili.
Unajua wakati nilienda shule hatukuwa tunaongea maneno ya data.
Mhm.
Lakini tukizungumzia tu juu ya data, hii sheria ya data ilikuja into force 2019. Hiyo ni miaka kama 6 sasa, na ofisi ikaanza 2020.
Mhm. Mhm.
Na vile umezungumzia, nitasema ya kwamba kabla ya ofisi ianze hii maneno ya data protection, watu hawakuwa wanazungumzia maneno ya data.
Mhm.
Kwangu ya muhimu na ya kutia na mkazo ni sasa unasikia Wakenya wengi wakiongea maneno ya data, kumaanisha maneno ya data imekuwa jambo ambayo wanashughulikia.
Mhm.
Hiyo ni kitu ya muhimu.
Mhm.
Sheria kama sisi ofisi, kazi yetu ni kuhakikisha hiyo data yako imewekwa katika njia ambayo inafaa.
Mhm.
Mara mingi watu hufikiria sisi tuko na hii store ambayo tunaweka data yote ya watu hapa.
Mhm.
Sisi tunajiita vile tunasema regulator, ama kazi yetu ni kuhakikisha yoyote yule ambaye anachukua data yako ametia mkazo yale majibu ambayo amepewa na responsibility amepewa na Data Protection Act.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndio kazi yetu as a regulator. Mandate yetu kama ofisi, jukumu letu ni ile personal data ambayo uko nayo, it is regulated to data controller na data processor, au ni wale watu ambao wako na jukumu ya kuchukua data yako, iwe ni serikali iwe ni hospitali, ihakikishe ya kwamba wametimiza ile ambavyo wamesema watakwambia. Kama walikwambia data yako wanachukua kwa maneno ya insurance, inakuwa tu ni hiyo insurance. Kama ilikuwa maneno ya shamba, ikuwe tu ni maneno ya shamba. Kazi yetu ni kuhakikisha ile ambayo wamesema watatimiza ndio wameyotimiza. Na wakati ambapo watu wameenda nje ya hayo maagizo, umesema mimi nilikuwa nifanye hivi, sisi tuko sasa kuhakikisha Tunatia mkazo yale maneno tunasema kama wame default, tunakuja tunawa penalize, na pia tuna create awareness kama vile kuhamasisha wananchi kama vile ninavyofanya hivi.
Mm.
So kazi yetu ni regulatory.
So kwa ufupi ni kwa Mkenya yule ambaye anasikiliza, anasikia tu data data.
Yes. Yeah.
Yani data is information about somebody.
Adi nini?
Si ndio?
Yes, wacha nieleze hapo kwa kidogo kwa kikina. Data ni information. Wewe ukijiangalia wewe, kama niseme mimi kama Immaculate, ni nini hiyo ambayo inanionyesha mimi kama Immaculate?
Naam.
Jina yangu.
Ndio.
Immaculate wanaweza kuwa wengi, lakini Immaculate Kassait ni mmoja na ni mwanamke,
Naam. Yes.
Ndio.
si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke ni data yangu.
Ndio.
Alizaliwa tarehe fulani, hiyo siku ya kuzaliwa ni data yako. Ako na DNA composition fulani. Immaculate anaishi mahali fulani.
Fulani.
Immaculate ako na namba ya simu fulani. Immaculate, hiyo yote ni data yangu. Yeah, na sasa katika data protection kuna ile tunasema sensitive data na ile general data.
Okay.
Yeah, your name, your ID, those are just general.
Yes.
Lakini when it comes to maneno ya health, genetics, political opinion, hiyo inakuwa specific.
General data.
Those are sensitive.
Specific data. Sensitive.
Oh, yes.
Let me ask you, Madam Commissioner, because unajua kwamba wewe ndo ulikuwa commissioner wa kwanza kuingia baada ile amendment bill kupitishwa na taifa kutengeneza hii commission, wewe ndo ukakuwa wa kwanza kukaa katika kile kiti na mpaka sasa hivi uko hapa.
Yes.
Ulipoingia, tulikuwa tuko namna gani as a country when it comes to data protection? Ulipata tuko namna gani as a country when it comes to data protection, and where are we now?
Tukiangalia maneno ya baseline, kwa sababu wakati huo Amnesty International walifanya baseline, ulikuwa unapata karibu watu over 60%, 70, 60 hawajui maneno ya data protection kabisa.
Yes. Okay.
Haukuwa wanazungumza over actually.
Over 60%. All right.
Walifanya baseline, na tuseme wakati huo kitu ambayo inazungumziwa sana katika hii sekta yenyu, nikipatia na mfano ni maneno ya fotografia ama kuchukua picha.
Yes. Yes.
Tulikuwa tumezoea ukichukua picha, unachukua picha ya mtu, muulizi kama unaweza itumia kwa njia yoyote, na unaitumia vyovyote vile unavyotaka.
Yes. It's true.
Ingine ni maneno ya yes.
Ilikuwa inafanyika kwenye club, unakumbuka Mwashumbe?
Klabu yao unapigwa tu picha katika klabu tu.
Unapiga sherehe yako bana, unajishtukia una trend katika Instagram.
Uko katika picha basi.
Mwashumbe, ulikuwa umekaa pale baba ya mtoto na mtoto fulani kwenye hapa amekukaa una trend.
Sasa lakini unaona
Nakumbuka there was a story about that and an issue came in, alafu sasa clubs zikaanza kubehave.
correct, kwa sababu hiyo ni personal data.
And then again watoto katika shule, mtoto wako anapigwa picha tu, akishapigwa picha inawekwa katika magazine ya shule Mwashumbe, billboard za shule inawekwa pale.
Yes, billboards za shule.
You did not
Consent bila
Consent.
Yes.
consent yako.
Yes. Na huyo mwenye kilabu ama mwenye shule anaitumia for commercial purposes.
Exactly, these things were happening. Yes.
Anaitumia kutengeneza pesa, lakini hakukuuliza.
Mtoto wako ana advertise for free.
Sasa fikiria vile kulivyokuwa mbeleni na sasa.
Ndio.
Ingine ambayo ningetaka kupatiana mfano ni maneno ya election.
Ndio.
Unakumbuka watu wakikurushia ma message, wanakwambia wewe, mimi fulani nataka kupiga kura kwa fulani, hawajakuuliza nini permission na ni yako.
Yes. Yes. Ndio.
Ingine ambayo tuliona ni maneno ya digital lenders. Ulikuwa unakuta ya kwamba mtu katika wakati anaomba pesa ana click anasema I accept nini, terms and condition. Terms and condition, Mwakideu, ni kuhakikisha kuwe na permission ya kutafuta na nyanya yako, baba yako, pasta yako.
Yes.
Sasa wakati una default anaanza kuambia umefanya nini, lakini unajua hukujua hiyo is infringement ya personal data, kwa sababu leo loan ni yako na yeye, au wengine hawahusu.
Wakati sijalipa loan. Yes. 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 Mimi sina kitu, I have nothing to do with that loan.
Yes, sasa mama yako, bwanako, jirani yako anahusu aje na deni yako?
Yes. It was your agreement with the digital ninio.
So lakini ukiangalia maneno ni kushame, it's debt shaming.
Okay.
Sasa unaona hiyo pia imepungua, sisemi imeisha, lakini imepungua.
Ndio. Ndio. Ni kweli?
Sasa ukiangalia pale tulikuwa na pale tumekuja tuko saizi, there has been a sense of change in terms of conversation ya data.
Okay.
It's my data, because it's really the new oil. Mara mingi tuseme oil na watu useme oil, crude oil, crude oil. Ukienda katika crude oil, whatever it is, just oil, doesn't make sense. But when it's purified inatumika kwa gari, kufuta taa, si ndio?
Okay. Futa taa.
It's the same for data. Ikiwa mahali haitumiki, Lakini it's most valuable in today's digital economy. Data is the most valuable.
Let me tell you something, maanake nataka ni kitu ambacho kila Mkenya kwa hivi sasa ashakipitia. Nimeenda katika building fulani kutembea, Madam Immaculate pale vile, na nikifika pale chini napata security. Yule security yuko na black book pale vile, imekatwakatwa into sections. Moja imeandikwa your name, nyingine imeandikwa your ID and the details, unakwenda katika ofisi gani na kadhalika na kadhalika. Na wale ndo daily wana handle tu vile vitabu tu, na daily unakuta kwamba vile vitabu vinajazwa data za Wakenya. Is that okay?
Wako na ruhusa katika sheria ya private security.
Okay.
Na unajua niseme Kenya is in a hotspot ya terrorism, vitu kama hizo. So what is expected, they collect that data for purposes of identification, kukuonyesha wewe ni nani. Ya muhimu katika watu wako collect hiyo ni wanaifanyia nini after that, because they have the permission under the law to collect your information, but they also must secure it.
Okay, wanaisecure vipi? Because kuja kuangalia na ni vitu ambavyo tumesikia 88 za hapa na pale ya kwamba unakuta kwamba pia maybe wale jamaa wanaweza kusneak out ile data. Maybe kuna mtu anaweza kuja kusema kwamba nataka hii data na maybe hata akapiga mapicha na kadhalika na kanda nao. How is that information protected? Because the only person ambayo iko nayo pale vile ni ule security guard ndio iko nayo information yote. Akitaka pia hata anaweza kuiuza ile data, inakuwa protected na namna gani?
Sasa wako na jukumu ya kuhakikisha hiyo data iko protected. Na wakienda outside that, wewe kama mwananchi na uko na uhakika ya kwamba data yako ilitumiwa kwa vibaya katika hiyo building, kuna nafasi ya kuja kutueleza sisi kama ofisi ili tuweze kuchunguza. Isema kweli hii data ulikuwa umepeleka building fulani, wakaachwa na information yako na wakapatia fulani. Na hapo ndipo wameenda nje ya jukumu ya data protection. Na sisi kama ofisi, kama tumeangalia maneno, tunathibitisha ya kwamba there was a violation, ndio tunakuja tunafanya penalty ama compensation.
Okay.
Yes.
Nimekupa nambari yangu ya simu ya Madam Immaculate pale vile. Bila kuniulizia, wewe umempatia Mwakideu nambari yangu ya simu. Ushaona?
Lakini pengine Mwakideu ni rafiki yako. Wacha niseme si mambo yote, si wacha to distinguish between bad manners and good manners.
Okay.
Na kabla tunaenda sheria, kama ni for domestic use, ni sisi tu hapa tunapatiana namba ya simu, hiyo siku tu ya kujalisha.
That is okay. Okay.
Sasa ikienda beyond hapo ni watu wanaanza kutumia hiyo namba yako vibaya. Naona vivi watu wamependa kuanika watu kwa mtandao, hiyo ni tabia mbaya niseme.
Yes.
Sio hiyo hairuhusu.
Yes.
Na ama unapatia watu wanaanza sasa kukuspam na information, hiyo hairuhusi. Ama unatumia namba yangu kwa njia, kwa sababu your number is your identity.
It's true.
Your identity, umeona saa zingine watu wamejikuta kwa CRB kwa sababu ya mtu alikopa pesa na hakuwa yeye, unajua. So it's your identity. Lazima to protect your identity.
All right.
Fulani.
All right. 5 years down the line, and this being the fifth year since hii commission ianze kazi yake rasmi, naona kuna miji tofauti. Jana weekend nimekuwa Mombasa kwa mfano, katika sherehe zangu kule Mombasa, pilka pilka usiku nilikuwa nimekwenda burudani zangu, lakini imagine cameraman anakuja kabisa kuniuliza, "Mwakideu, can I take your photo? Can I take your photo? Naweza kupiga picha yako na tuposti?" Nikamwambia, "Picha piga." Akarudi tena akaniambia, "Naweza kuchukua video?" Nikamwambia, "Sitaki video." Akawacha. It's happening katika major towns, but now 5 years down the line katika other towns in the country, sijaiona sana. Katika miji mingine sitaitaja, lakini haifanyiki, by the way. Do we have a challenge when it comes to awareness ya wananchi wa Kenya kuhusiana na Data Protection Act katika outside major towns? And what is the challenge? How are you dealing with it? What is the plan?
Yes, I would say the plan, because unajua kama tunasema, if you look at the philosophy around starting inside Sacco and expanding, even though kama ofisi tumeenda katika hizo 47 counties, sisemi hiyo inatosha. Na
Lakini mko na ofisi katika hizo kaunti zote?
Tuko na ofisi katika ofisi saba.
Na moja ya tuko Mombasa, na umeniambia ulienda sherehe Mombasa, kwa hivyo ungetembea ofisi yetu Mombasa.
All right. Ndio. Yes. Ningetembea by the way.
Tuko nayo Nakuru, tuko nayo Kisumu, tuko nayo Eldoret, tulifunga Nyeri, tuko nayo Konza, tuko nayo Nairobi na pia Garissa.
Yes. Okay. All right.
Na hao watu sisi tuko karibu kama ofisi tuko 122, although wao ndio watu tuko nao ofisi.
All right.
Ukiangalia watu population ya Kenya 122, population ya Kenya, a new sector, changamoto itakuwako.
122. Okay. Yes. Definitely.
Tuseme we are not there yet. Na nasema this is one of the area ya partnership.
Okay.
Na wale one of our biggest partners. Sasa tukienda outer city kama saizi tunavyoongea, kuna Open Institute ambao wanatusaidia, wanafanya campaign ya ficha uchi, ndio yao ya tatu.
Okay.
Inachukua muda kwa watu kuhamasishwa, lakini polepole wanaendelea kuelewa.
Okay.
Ya muhimu ni sisi tukiendelea mbele tuhakikishe katika vijijini kila mtu anaelewa hii maneno ya data protection. Na pia wakati wa music festival, ambayo kitu ingine ambayo tunajivunia kama ofisi, tunahakikisha watoto wakati wa music festival wanaanza kuhamasishwa maneno ya data protection. Na unaona kila wakati wametunga nyimbo ambazo zinafaa wakati wa music festival kuhusu data protection, na unaona acting hiyo bado pia ni njia ya kuhamasisha. Pia vile tunavyoambia data controllers, especially telecos, kwa sababu tunawaambia nyinyi wakati mnakutana nao watu wanaandika maneno ya pesa, hakikisha ya kwamba hata wao wamehamasishwa, kwa sababu wana collect a lot of information katika hizo vijiji.
Yes.
Ni muhimu wahamasishe wale watu wanaokuja. Hii information yako, vile huyo alikuuliza naweza chukua photo yako, picha yako, hakikisha pia wanahamasisha.
Yes. Picture. Yes.
Ni mwendo wa ni mwende pole pole tu, lakini tutafika.
Op. Kile kitu ambacho sikielewi kiasi ya kidogo, kila Mkenya ukimuuliza kuhusiana na story nzima data protection, yuko na story yake kukwambia. Yani the information, yani information si one ile ambayo imefika kwa Kenya kwamba data protection ni 1 2 3 4 5 6. Ukiona kwa mfano kama mtu maybe amevunja sheria za data protection, sheria inasema 1 2 3. Yani everybody yuko na version yake kuhusiana hii story nzima ya data protection. Wewe unafikiri maybe shida iko upande gani? Why is mbona version ziko mingi sana za data protection?
Nadhani kwa sababu inaguza kila eneo la maisha yetu. Useme ni maneno ya picha, useme ni maneno ya digital lenders, useme ni maneno ya hospitali, useme yoyote yule anaguzwa na data protection. Kwa hivyo utaelezwa na ule ambaye ameguzwa na kitu fulani. Huyu siku moja alienda shule ikaleta shida, akaguzwa. Sasa akaenda maneno ya hata kuabudu, akaona wanawekwa kwa kamera, akauliza kwa nini. Hiyo inaweza kuwa ndio, lakini ya muhimu ile ambayo inastahili kila mtu akumbuke, what is my personal data?
Because lakini because it's something umemention hapa, katika makanisa huwa hatuulizwi.
Hiyo ndio muhimu. Na pia yeah,
Makanisa huwa ina broadcast tu live. Wana broadcast tu live, lakini hawatuulizi kama Mwakideu ungependa kuappear, because it is being broadcast everywhere. Mimi I'm having my private session with God. I'm raising up my hands to worship. Naomba sometimes kuna imenishika mpaka natembea nikiomba. Kwanza hiyo ndo cameraman anakuja kabisa kuchukua pale. I didn't want everyone to see. So can I, naweza kushtaki kanisa yangu?
wacha niseme, wacha tuwahimize
Yes.
katika kanisa waendelee kuhamasisha ambao waabudu wa kanisa zao ili waweze kuwa aware maneno ya data protection.
Ndio. Ndio. Ndio.
Because also I have to remind you, we are living in a world of celebrity, where all of us want to be on social media.
Yeah.
We want to be seen.
Yes.
That is what sells.
Yes.
And many times it is the culture we have. It's a marketing culture.
All right.
It's grown over 50 years. So
But hauhitaji permission ndo market.
you see, even as it is, we are coming from an oral.
Yeah.
Tumependa kuambiana story sana. We are not a writing society. So we are learning slowly.
Yes. Yes.
So at times it's important to have that conversation. I'm encouraging them to have that conversation with their followers. Unajua ni wakati wa msimu wa Krismasi, watu waabudu,
Yes.
Okay.
tuambie.
Okay.
Tuwahamasishe.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Tuambie, kila sheria iko na adhabu yake.
Yeah. Yes.
Sasa Adhabu, sheria hii ya data protection, adhabu zake ni kama gani?
Kuna adhabu.
Wakati unavyozivunja, maybe kwa faida ya msikilizaji.
Kuna adhabu ya, na tumeona adhabu hata ndio zimetupatia umaarufu kuliko hata uhamasishaji.
It's true. Watu wanazingatia kwa adhabu zaidi.
Adhabu zaidi.
Adhabu zaidi.
Ndio.
Na ukweli ni kwamba kama hauna adhabu katika sheria, mara mingi watu hawatafuatilia.
Yes. Mm.
Ya kwanza tuko na penalty.
Mm.
Wacha nieleze kwanza, ukikuja kwetu tuangalie uko na malalamiko kuhusu data yako, tunaangalia, tunachunguza, tunapatia ule ambaye unalalamika kumhusu nafasi ya kurespond, tunamaliza.
Mm.
Ya kwanza tunakupatia kuna compensation.
Okay.
We have a breakdown kama ni to a child, there is a breakdown of a compensation framework ambayo tunatumia kama ofisi, inasaidia watu.
Okay.
Ya pili tuna penalty.
Mm.
Kama tumekwambia ni muhimu uzingatie yafuatayo.
Mm.
Inaonekana wewe hauhamasishi au wa nini wateja wako.
Yes.
Ya pili, hauna ile tunaita opt out. Ni ukweli unafanya marketing, lakini unaona pale inasema *456* opt out.
Mm. Mm. Yes.
Wapati nafasi ya kusema sitaki tena mnitumie namba.
Yes.
Tunakwambia tafadhali rekebisha.
Mm.
Tunakupatia muda.
Nafasi ya ku-unsubscribe.
Kama yes, unsubscribe, even opt out.
Yes. Yes, opt out, yes.
Yes. Usipofanya hivyo, sasa sisi tunaenda kwa maadhabu. Kuna maximum is 5 million or 1% of your previous year revenue, whichever is lower.
Mm.
Tulikuwa tuna hope ni haya, lakini ni whichever is lower.
All right.
So hiyo ni adhabu, na tumeona ya kwamba adhabu imefanya watu waogope.
Mm. Mm.
Watu kawaida hawatii maanane kuhusu adhabu, lakini hii hakuna
Yes.
Wameogopa.
mtu, na mimi husema si pesa, kwa sababu watu wengi kupatia mtu, tuliona mmoja katika internet cafe, mtu alienda huko kwa internet cafe akaacha CV yake kwa makosa, akaishare na kila mtu,
Mm. Mm. Mm.
na mwishowe akakuja kulalamika, mkuniambia si hiyo pesa kidogo tulikuitisha, inaweza kuwa nyingi kwa biashara.
Yes.
Ni aibu sana kujua ati wewe mwanabiashara hauchukui maneno yangu na majina yangu kwa maanani.
Yes. Yes.
There's no trust. Kwa sababu maneno ya need of protection ni trust.
Yes. True.
So if I can't trust you with my information, why should I do business with you?
Yeah.
It's true.
Hiyo ndio, that's a more critical issue.
Okay.
Mm.
Yeah.
Ile makosa makubwa ambayo Wakenya wanafanya ni gani, Madam Immaculate? Maybe kwa kujua ama kuto kujua.
Kwa kutokujua.
Makosa makubwa ambayo wanafanya Wakenya ni gani katika story nzima data protection?
I think ile makosa kubwa sana Wakenya wenyewe wameyofanya ni kupatiana information yao bila kuuliza inatumiwa kwa njia gani.
All right.
Na unathibitisha hii, unakumbuka ile kesi tulikuwa nayo ya watu pale KICC kupatiana iris na hawaulizi hii information inatumiwa kwa njia gani.
Mm. Mm. Mm.
Ingawaje hiyo kesi imeisha saizi.
Mm. Mm.
I think ni muhimu kwa sababu ujue data yako, kama tuseme hata kama ni biometrics, itatumika kwa njia gani.
Mm.
Na watu wako na haja sana na kupatiana information, lakini waulizi inatumika kwa njia gani.
Mm.
I think hiyo ndio makosa kubwa zaidi.
Mm. Mm.
Okay.
Na niseme mara mingi husema ukienda kwanza hata kwa mtandao, kuna mtu ambaye analipia mtandao kweli? Si wewe unapatiana tu information yako, unaambiwa free internet, free email, free group, whatever social media page it is.
Yes. Yes. Mm.
Na ushaijiuliza sasa ushapatiana information na ni bure, hulipishwi chochote.
Yes.
Ni ya muhimu nini? Of course, kwa sababu hii information inatumiwa kwa what we call capitalism surveillance. Wale ambao wako wanaown hizo platform, hapo ndipo wanatengeneza pesa.
Mm. Okay.
Hiyo ndio utajua ya kwamba data yako ni valuable.
So now the question Kenyans are asking themselves, Data Commission na hii afisi yako inatusaidia aje?
Yeah.
Haiwezi kutusaidia? How does it help us? How does it protect us? Because some of us now, a lot of us are still not informed.
Yeah. That's
Watu wengi wa Kenya wengi hawana information na wanaona kama ambaye jamani, Madam Immaculate Kassait wetu tusaidie. Help us. Kama kuna mahali ya kufunga, funga. Hawa wasio wanakuja hapa kuchukua data yetu KICC, wafukuze. You know.
Ya muhimu ni no, wacha ni also clarify. There's nothing wrong with the sharing of data.
Yes. All right.
It's just that you need to know and have guardrails.
Okay.
Guardrails, and that's why I'm here kuhamasisha.
Okay.
Kwambia Hakuna, si vibaya kupatiana information, lakini ni vizuri kujua inatumiwa
Okay.
Nini?
Namna gani?
aje. Hiyo swali ya inatumiwa namna gani ndio swali hatuulizi.
Ndio. Okay.
Okay.
So we need to start asking that question.
Yes, hapo ndipo asking that question.
Why do you need my number?
It's my information. Na unasikia kama hii campaign inaendelea, ficha uchi.
Ndio.
Your information is your identity.
All right.
So you need to ask why and what is it being used for.
Okay.
Hapa nilipo leo ni kuhamasisha.
Okay.
Tunaendelea kuhamasisha. Ya pili, hiyo penalty tunapatia watu na compensation pia ni njia moja ya kudemonstrate ya kwamba tuna protect Kenyans data na tunaendelea kuprotect Kenyans data.
Okay.
Mwezi ujao tutaanza kampeni nyingine kubwa kuhusu pia na hii kutarget youth, kwa sababu tumeona hapo ndipo kuna shida. They are what we call tech natives, walizaliwa na nini na simu za zinaitwa za muvu, hii simu za
Za rununu.
Rununu.
nununu.
Eh.
Kwa hivyo ni muhimu ao wajue, please, because the internet never forgets your personal identity out there.
Okay.
Please protect it. Ficha uchi.
Madam Kassait, I need you to come back tuongee hata kama ni mambo ya internet tu peke yake, because it's so wide. This is discussion data protection is so wide, like 1 hour cannot cover everything.
Yeah, that's true.
So maybe tunaweza kuongea mambo ya simu peke yake, ama mambo ya internet peke yake, ama mambo ya nambari ya simu peke yake, because kama ni internet there is a lot to talk about.
Yeah.
Sisi kazi yetu tu ni kuangalia terms and condition, una tick tu, una tick tu ukisonga, una tick ukisonga, because you want to get to where you want to go.
And especially now, because we are seeing the internet being used as an area of violence against women.
Yes.
So it's so important to begin telling women what can they do to protect themselves and children.
Okay.
We are seeing countries even say which ages can no longer access the internet because of protecting them.
Okay.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa muda wako, Madam Immaculate.
Asante.
And thank you for this wonderful information. Nadhani Wakenya wamejifundisha mawili matatu kutoka kwako. Asante sana.
Thank you so much. Ndo Gumzo 47.